Karibu sana, ni Apostle GC Angel. Karibu kwenye ibada yetu siku ya leo ambayo tunaenda kujifunza kuhusiana na the purpose of marriage na lengo kuu la ndoa lilikuwa ni nini, kwa sababu tumekuwa na watu ambao kila mara na kila siku tumejikuta kwenye tatizo lile lile ambalo pasipo kuelewa ndipo hapa tunapozalisha vitu vinaitwa talaka. Talaka inatokana kwa sababu divorce inatokana kwa sababu kuna mapungufu yaliyotokea kwenye misingi hapa ya ndoa ambayo inafanya watu wanaachana kila mara. Na watu wengi wamekuwa wakisingizia labda ni shetani, watu wengi wamekuwa wakisingizia ni nini, lakini hakuna kisingizio zaidi ya kuwa hawa wawili kuna sehemu walifanya kosa. Kwa sababu wewe nikwambie, shetani akupi, shetani anatafuta sababu ya wewe kufanya kosa. Shetani yeye katika utendaji wake wa kazi anatafuta sababu ili aweze kufanya anayotaka kuyafanya. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 19 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema Mafarisayo walimfuata Yesu. Lamandoria. Wasema Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Yesu anaulizwa, je, ni halali kwa mtu kumwacha mke wake? Kwa hiyo hapa wanajaribu kumtega, wakimjaribu kuhusiana na swala la ndoa. Angalia kitu Yesu alichokijibu. Biblia inasema mstari wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma kwamba yeye aliwaumba mwanzo? My God. Anasema yeye aliwaumba mwanzo. Kwa hiyo chochote ambacho tunataka kukiangalia hapa lazima turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Any revelation that is not be built up in Genesis, that's your own application. Yani ufunuo wowote ambao utashindwa kukurudisha mwanzo, sasa inakuwa ni fikra zako. Anasema naye akawarudisha, akawaambia, je, hamkusoma Mwanzo? Kwa lazima turudi mwanzo tuone ni kitu gani ambacho kilifanyika. Yesu akawaambia, akawajibu, akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo, yeye aliwaumba. So the creation, so marriage started in the beginning. Kwa maswala ya ndoa yalianzia mwanzo. Anasema yeye aliwaumba mwanzo, maana yake ni mke na mume. Application ilianzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Akaendelea akasemaje? Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Kwa kila mtu ana mke wake, kila mtu ana mume wake. My God, my Lord, my God. Kila mtu ana mtu wake, na kila mtu ana, na kila mke ana mume wake, na kila mume ana mke wake. Lakini tofauti inapokuja ni hapa ambapo huyu mtu atachukua mtu ambaye sio wa kwake. Ndio maana tunakuta divorce nyingi zinatokea, kwamba mtu amechukua mtu ambaye sio wa kwake. Biblia inasema hamkusoma Mwanzo, Mungu aliumba mtu mke na mtu mme. Kwa hawa wawili since in the beginning tayari walishawekewa application ya kuingia kwenye ndoa wakiwa wawili. Kila mtu ana mtu wake. Kwa hiyo ukifanya kosa na kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio wa kwako, umeingia kwenye tatizo moja kubwa sana. Kwa sababu Biblia inaposema nitamuumba mtu wa kufanana naye, maana yake huyu mtu ambaye ameletwa kwenye maisha yako lazima awe na application zile zile ambazo wewe unazo. Tatizo ni kwamba unachukua mtu ambaye wewe unashindwa kumrun, unashindwa kumuendesha. Yaani ukichukua application ambayo utashindwa kuiendesha, maana yake hapo tatizo la ndoa ndio linapokuja kuanzia. Akasema hivi, je, hamkusoma huko mwanzo aliwaumba mwanzo, aliwaumba mwanamke, aliumba na mwanaume. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa lazima turudi mwanzo. Sasa mwanzo, ukisoma sura ya Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema akamuumba mwanamke, akamuumba mwanaume. Kwa it seems swala la ndoa ni swala la rohoni, sio swala la mwilini. Kwa sababu angalia, anasema mwanzo, tukirudi mwanzo, Adam na Eva walianzia wapi? Biblia inasema walianzia in the spirit, walianzia rohoni. Kwa hiyo moja ya vipengele ambavyo vinawasumbua watu kwenye ndoa ni pale ambapo ndoa yao haina misingi ndani ya ulimwengu wa roho. Maana yake Biblia inasema nyumba haiwezi kuwa imesimama kama wawili watakuwa kama patatokea mpasuko katikati. Yesu akasema, baba yangu naomba wawe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho, Yesu ni roho. Anasema hivi vitu vikiwa na umoja katika ulimwengu wa roho. Ndio maana leo Wakristo tunafurahia kwa sababu Baba na Mwana wana umoja in terms of the spirit. Katika ulimwengu wa roho, rohoni hawa wawili wana umoja. Kwa ili ndoa ya mtu iweze kusimama, lazima hawa wawili kwenye ulimwengu wa roho lazima wawe wamoja.
Kwa hiyo ndoa iliwekwa in terms ya Trinity, kwamba lazima pawe na umoja rohoni. Kwa hiyo tukiona mapigano yakianzia kwenye ndoa, manake tunaelewa kuwa in the spirit, katika roho, hawa wawili hawaongei lugha moja. Rohoni hawa wawili ni entity tofauti. Mnaweza mkawa mnaishi nyumba moja, lakini rohoni nyewe ni wawili tofauti. Ndio maana wanasema, Biblia inasema akamuumba mwanamke, akamuumba na mwanaume rohoni, kabla hawajaja kwenye maisha ya uhalisia, kabla hawajaja kwenye mwili, rohoni hawa wawili they were created to be together. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kusafiri na kujua ni yupi ambayo Mungu amekuandalia juu ya maisha yako. Ni kazi yako. Tunachukua watu mtaani, tunaingia na tunagundua kuwa sio wa kwetu. Angalia kitu ambacho Yakobo alikifanya. Yakobo akamchukua mwanamke, anaamka asubuhi anagundua huyu mwanamke sio yeye, kwa sababu Yakobo alikuwa anakiangalia kitu cha mwilini. Biblia inasema Yakobo alimpenda Rachel kwa sababu Rachel alikuwa na umbo zuri. Let me tell you, marriage is not about shape. Marriage is not about sexuality. Ndoa sio swala la shape. Ndoa ni swala la rohoni. Mkiligeuza ndoa kuwa swala la kimwili, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Kwa sababu ukiingia huko ndani unaamka asubuhi na kugundua huyu sio yule ambaye Mungu amepanga niwe naye. So unaamka asubuhi macho yako yanafunguka. Na ndio maana Paulo akasema msilewe kwa mvinyo bali leweni katika divai. Alafu chini akasema wanawake, mwanamke mtii mume wako, wanaume wapendeni wake zenu. Kwa nini? Kumbe kuna uwezo wa mtu akalewa kwa mapenzi akashindwa kulewa katika roho. If you want to go in marriage, ukitaka kuingia kwenye ndoa, ndoa ni swala lazima ukubali kusafiri rohoni, kuingia katika roho. Ndio ndoa kule inapoanzia. Ndio maana akawaambia mkusoma aliwaumba toka mwanzo. Kwa hiyo mwanzo zoezi lilianzia kwanza rohoni. Angalia kitu anachokisema. Ukisoma mstari wa 6, anasema hata wamekuwa wawili. Mathayo sura ya 19 mstari wa 6 anasema hata wamekuwa wawili tena, bali mwili hawajakuwa wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu. Kinachounganishwa na Mungu, hiyo ndio ndoa. Most of the time watu wengi wamejua kuwa wakienda kanisani ndio Mungu anaenda kuwaunganishia huko. Yetu wametoka kanisani na ndoa zikavunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mnaunganishwa kanisani, kwa nini mkiingia ndani ya nyumba muongei lugha moja? Ili zoezi ni zaidi ya kanisa. Hili zoezi la rohoni ni zaidi ya kanisa. My God, my Lord. Kwa sababu kuna makanisa ambayo nyie mnasema ndoa inaunganishwa kanisani. Kuna makanisa mengine ni ya shetani. Na hiyo mtazisemaje hizo ndoa?